Mungu
Ejo taa kincho Enkai enashe
kwa sababu ya siku ya leo.
tenkaraki ena naishoo yiok.
Ningeomba tusimame
Agira ake aomonu maitasho
ili tufungue kwa maombi, na najua Mungu atatubariki.
pekinteru tenkomono nelo Enkai amayian iyiok.
Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Shukuru tu Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Baba, asante. George, make sure unachukua watu pia.
Sawa.
Asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu unastahili sifa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Baba, asante kwa sababu unastahili utukufu. Umetupea neema Bwana Yesu kuwa hapa. Baba, nakushukuru. Baba, nakupa sifa. Baba yangu, nakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu umejaa rehema. Asante Bwana, asante Yesu. Thank you Lord. Baba, nakushukuru kwa kunipa nafasi kukanyaga boma hili. Nafunika boma hii kwa damu yako Yesu. Naomba malaika wako wakazunguke na kulinda boma hii. Nguvu zote za giza nazivunja, roho za uchawi na vunja katika jina la Yesu Kristo. Leta suluhisho, fungua macho yangu, tumia kinywa changu kuleta suluhisho kwa hii familia. Sehemu nyingi umewasaidia watu wako, hata hapo utawasaidia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Dickson Songa, naomba tuketi. Basi namshukuru Mungu siku ya leo
Isho Enkai enashe tena olong
kwa sababu ya wema wake.
tenkaraki esidano enye,
Yeye ni Mungu mwema.
Enkai naa ninye oitobir
Naitwa Pastor Peter,
Kaji orpastai Peter,
ninaishi Kitengela, lakini kanisa tuko pale Nairobi.
amanya Kitengela kake eita kanisa
Ninashukuru Mungu kwa upande huu nimekuja kupitia ndugu yangu hapa,
Isho Enkai enashe etejo atayiolo lenakop aimu
nimekuwa kwa mara kadhaa
etaa lenkang ang nkolong'i kumok oleng,
na nimeenda sehemu nyingi Masaini
neshomo nkuapi kumok tiatua irmaasai nisaidia Enkai irmaasai.
na Mungu amesaidia watu. Nafikiria mwezi mbili imepita, nilikuwa kwa boma ingine tu huku karibu,
Etejo ore tiatua ilapaitin aare oshomo etii enkae ang' ake
na niliombea mtoto ambao msichana alikuwa na shida ya kuanguka
etii apa entito natoomonoko naijo kiperre
na kichwa inaruka. Nafikiria mmesikia hiyo habari,
kake niyiololo.
huyo mtoto amepona,
Kishiwuo ina tito sukuul.
si mnajua hiyo, ameenda shule.
Ameenda shule.
Kwa hiyo Yesu aliyetendea huyo mtoto
Etejo enijing'aka Enkai ina tito naa kejing'aki ake sinye ntae.
atawatendea. Sikutaka niambie shida, kwa sababu kama angesema
Atejo nai maaliki shida kama angesema kama enemutu etolimuo
basi hakuna kitu nimekuja kufanya.
nemeeta naa entoki nalotu aliki ntae tenemutu nanu
Mimi ndio napaswa kuambia shida ile iko kwa boma, ili mjue Yesu yuko.
ninye onare peeliki ntae shida ena natii atua ang. Peeyiolou Enkai ajo ore Enkai naa Enkai.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana nilipoingia tu hapa nilijua kile kinaendelea, na hata yeye nilimwambia vitu tukiwa kule chini,
Etejo ore peelotu ene neyiolou kila kitu nagira aendelea. Eidipa atoliki nai imbaa naata
kuna mambo nilimwambia.
eeta mbaa naatolikio.
Kwa hiyo Yesu yupo.
Kwa hivyo naa ketii Enkai.
Yohana 3:16,
Etejo tenisum Yohana orkereri liare le okuni mpaka ole ile.
ningetoka na ni andiko ambayo tunaijua,
Etii oloota Biblia ya Kimaasai?
imehubiriwa miaka mingi.
Yau sina Biblia ya Kimasai.
Inasema, kwa maana jinsi hii
Amu etejo ore tenkaraki ena
Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mtoto wake wa pekee,
etonyorra Enkai enkop enye nitau enkerai enye nabo.
ili yeyote anayemwamini
Ore pooki ng'ae oamini peemiimin
asipotee, bali apate uzima wa milele.
kake peetum enkishui oontarasi.
Sijui kama tuko pamoja. Yesu amekuja tuwe na uzima,
Kekitii tenebo? Eishorua Enkai yiok piikitum enkishui oontarasi.
na maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu,
Nejo sirat ore enkishui oontarasi naa ninye ena
ili wakujue wewe Baba wa kweli.
peeyiolou ajo Enkai nasipa.
Haleluya!
Amen.
Kama unamtambua Kristo, basi uko na uzima ndani yako.
Teniyiolo Enkai iyata enkishui oontarasi.
Kama unamjua mwana wa Mungu na umempokea ndani ya maisha yako, uko na uzima wa milele.
Teniyiolo Enkai nitang'amua ninye itajeuo niyata enkishui oontarasi.
Sasa tunaishi katika ulimwengu ambao tumezungukwa na watu wabaya,
Kitii enkop naa kemanita iltung'anak torrok.
kama vile eneo hili mumezungukwa na watu wabaya.
Amu ore enakop nimanyanya naa ketii iltung'anak.
Watu hawataki kuona boma ikitulia.
Ketii iltung'anak lemeyieu nedol enaang' tenakata nijo ena inyi itulia, etii esotua.
Wataenda kununua majini, watanunua uchawi
Nepuo ainyiang'u iljinii, nepuo ainyiang'u ilasakutok
ili watese boma.
peinyial enkang'.
Wakati nimeingia hapa tu,
Ore peimu atua enaang',
Bwana akaniambia kwa hii boma kuna mtu kuja kutembea usiku,
ore peejing'u atua enaang' nejoki Enkai, ketii oshi oltung'ani olotu alo kewarie,
kuna mtu anazunguka usiku,
ketii oltung'ani omanaa tiatua enaang' kewarie. Ketii?
kuna mtu huzunguka usiku.
Kake etii apa olotijing'ua
Anasema
Etejo etii apa olotijing'ua, kuna amekuja mbeleni.
amekuja mbeleni.
Ah.
Kuna mtu anazunguka usiku,
Etii oltung'ani omanaa kewarie
na huyu ni mtu mbaya ambaye hataki kuona hii boma ikiendelea.
naa oltung'ani torrono. Meyieu nedol enaang' egira aendelea.
Na hata hapo nyuma mumesumbuliwa na nyoka sana.
Ore te kurum ake ine, netii ake ore te kurum ake tina netii olasurai oitanyamala intae. Ketii?
Ha?
Tenaa metii toi?
Iliuawa kwa hii
Ime?
ilikuwa hapa kwangu na ilikuwa imetusumbua usiku sana.
Ni majini
Oljini.
ambaye nimekuwa ikitumwa kutesa boma hii, lakini leo nimewaletea Yesu
Etejo kegirai apa airriu piitanyamal enaang'. Etejo ore taata nayaka intae Olaitoriani
ambaye amebeba uzima.
laa ninye onap enkishui oontarasi.
Uzima ni Kristo Yesu ambaye ataleta mabadiliko kwa hii familia,
Amu ore enkishui naa Enkai laa ninye oyau enkae kibelekenyata atua enaang'.
kwa sababu eneo hili
Amu ore atua enakop nikitii, ena murua inyi, etii entasat naisumbua iltung'anak.
kuna mama anayesumbua watu, kuna mama anasumbua watu.
Kweli
Ketii entasat naisumbua iltung'anak.
kweli.
Ketii? Iyiololo?
Mnajua hiyo?
Ah, namjua.
Mama anasemaje?
Mama anasema juzi tu nimeota mama.
Wewe umeota mama?
Anasema juzi alipoota mama, sijui nani anaitwa Nato siku
Tenkidedided. Idia.
ule kamama kadogo kaa pale anaotaga mara mingi sana huyu mama.
Hiyo tumemuota mara mingi sana. Lakini tumeota mara mingi sana.
Sasa
Sasa wakati wake umeisha,
eiting'o taata enkolong' enye.
wakati wake umeisha.
Eiting'o enkolong' enye.
Watu wengi wameteseka kwa sababu ya uchawi,
Etejo einyialate iltung'anak kumok tenkaraki esakutore.
na ndio sababu mnaona hata hawa watoto usiku hawalali,
Naa ina piidolitata kuna kera kewarie mirura.
wanasumbuka sana usiku.
Keitanyamalitae kewarie.
Wengine utapata kwamba wanapiga kelele usiku, wanalala wakishtuka shtuka.
Etii kulie naa kilepilep enkewarie, ketii kulie laa keirura nipirriu.
Sijui kama mnajua hiyo,
Ketii?
Na hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Amaa kuna kera enkang' inyi ketii nairura nipirriu?
kwa sababu kuna yupi
Yeah.
Ikipiru akeyie enkumoi oleng.
Nasema huyu ni mmoja.
huyu ni mmoja ana hiyo shida. Leo itaisha
Karibu wengi hapa wote.
Ekiting taata
kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
tenkarna e Yesu.
Mungu ataleta ukombozi.
Eyau Enkai elakunoto.
Nani anaumwa na mguu hapa? Nani anasumbuliwa na mguu? Mguu.
Ng'ae enkeju?
Eh?
Mama.
Mama ndiye anasumbuliwa na mguu. Yesu atakuponya miguu.
Kejo naa
Na Shosho pia anasema pia hivyo.
Yesu anaenda kukuponya.
Shosho pia anasema hivyo.
Hata shosho, Yesu atakuponya
Amen.
Kinchiunye Enkai tenkarna e Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kunayo nguvu za giza
Ketii imbaa
ambayo imekuwa ikisumbua hii familia, na ndio sababu nakuta wakati mwingine watu hawaelewani kwa boma.
naagira aitanyamal atua enaang'. Naa ina piinepu tenkae olong' mening'uno iltung'anak
Vita iko juu sana.
Eh?
Vita iko.
Vita iko ni kwa sababu adui anawapiganisha,
amu ketii ilasakutok oogira airriki intae.
hataki kuona mko na umoja,
Meyieu nedol ajo irara nabo.
kwa sababu anajua mkiwa na umoja hii familia itaenda mbali.
Amu tenedol ajo irara nabo, nelo enkang' enelakua oleng'.
Leo nimeleta umoja, na hiyo roho tutaikemea leo,
Eyawua taata naboisho. Naa etejo kaar taata ina
maana Yesu amekuja ili tuwe na uzima,
amu eyawua Enkai eseriani pee kitum naboisho.
na hii familia lazima iwe na uzima.
Naa ore enaang' naa lasima peetum eseriani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka muamini Mungu na mpendane na muheshimiane kama mnataka kwenda mbali.
Eamini Enkai. Ninyorrara, niyanyitata teniyieu nipuopuo enelakua.
Hawa watoto nasikia kuwaombea, maana tusipoombea hawa watoto itakuwa vigumu kusoma kwao.
Etejo keyieu neomonoki kuna kera amu tenitu eomonokini neeku kegol enkisuma enye oleng'.
Ndio maana unaona wale wanaenda, kama kuna wale wanaenda shule hawaelewi, hawashiki vizuri masomo,
Ketii naapoito sukuul nemening'u,
hawafanyi vizuri kwa sababu wamefungwa.
nemegira aaning'u enkisuma amu keteenaki metaa meeta entoki nayiolo.
Lakini Yesu ataleta uzima,
Kake etejo ore taata keyau Enkai enkisulata.
maana tukimpokea Kristo tunapokea uzima, na mahali Yesu yupo kuna uzima.
Amu teniking'amaa Enkai niking'amaa ore ewueji pookin netii Enkai naa ketii eseriani.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna uzima.
Ketii eseriani.
Sijui kama miaka ya nyuma kuna wakati ambapo ni kondoo ama mbuzi ilipotea na haikuwa ipatikana,
Etejo mayiolo tenaa ketii apa nkolong'i ekurum apa tenaa ketii enkerr arashu enkine naimina nelotie.
Ni kweli iko kama nne hivi.
kama nne ilipotea na hamkujua imeenda wapi.
Nimiyiolo ajo kaji eshomo.
Ilikuwa wakati wa kiangazi, hatujaipata hiyo
Haijawahi patikana.
Kuna hata juzi.
Hata ingine juzi, kuna mtu ambaye anapigana na hii familia mzima, hataki kuona mali hapa.
Etii oltung'ani ogira aara ena ang' oleng'.
Kuna ingine pia kondoo ilikuwa imezaa karibu, ilikuwa kama 80 ama hata 100.
Meyieu nedol imali.
Kuna ugonjwa ilikuja ikachukua yote, ikamaliza hiyo.
Kuna mtu hataki kuona mali kwa hii boma.
Etii oltung'ani lemeyieu nedol imali tiatua ena ang'.
Hiyo haikuwa ugonjwa, ni ugonjwa wa kiuchawi.
Naa emoyian. Emoyian oolasakutok.
Haitakikani kabisa kuwe na mali.
Meyieuni pii.
Mara mbuzi juzi ilipotea karibu
Mbuzi 10,000,
ikaenda nyumbani
mbuzi 10,000 ikapotea.
Ya 10,000 ya pesa ile.
Ya pesa kama
Oh, ya 10,000
Ya 10,000. Ee.
yani juzi juzi.
na ikaenda kabisa.
kabisa, alipata tu mahali jamaa mahali ilichimba, lakini hata haiwezi pata nyayo, haiwezi pata damu, ikaenda hivyo.
Kuna mtu ambaye anawasumbua na mtampata, atakamatwa kwa jina la Yesu Kristo.
Etii oltung'ani oitanyamalita ntae oleng'. Kake itumutumu. Eibung'i tenkarna e Yesu.
Maana mahali kuna uzima, Yesu yupo.
Amu ore ewueji pookin netii eseriani netii Enkai.
Hii mateso ya kusumbuliwa na watu wana wivu
Ore ena siai nagira iltung'anak aitesa irkulie tenkaraki wivu eewuo
inafika mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
tenkarna e Yesu.
Mzee, Mungu anakukumbuka, mali yako haitapotea tena kwa jina la Yesu Kristo.
Kegira Enkai adamu. Migil imasaa inonok aimin tenkarna e Yesu.
Na kuombea Mungu akubariki na utaona ukuu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Ekimayian mpaka nikimayian, ekiomonoki mpaka nikimayian Enkai tenkarna e Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kuna mvua inakuja
Etii enchan nagira alotu
kwa siku chache kutoka sasa,
toonkuti olong'i kunyi.
mvua itanyesha tena kubwa.
Etii enchan, enchan sapuk.
Anaelewa kile nasema.
Ee.
Kwao nilimwambia
Ore nena ang' maisho shakenisho. Ore etiaka apake yiok ketii enkiti airujiruji nalotu amu iyiolo naa ajo kitang'asa yiok ajoki etejo enkang' ang' aidapasha kidogo. Ore ena olong' nalotu airujruj nisujaa ilo chafu pookin neeku ninye taata egira aliki intae.
itanyesha, na wakati nilisema hakukuwa dalili ya mvua,
Etii enkirujruji nasha. Ore apa peelotu enkang' ang' meetae dalili.
na nikasema mvua itanyesha hapa na itanyesha huko kwao, hiyo boma ingine,
Nikiata oshi yiok inkang'itie are, kiata enebo olosinye omelok wenolosii emali.
na ndivyo ilifanyika.
Nirujruj. Ore paajo aoshoki esimu idia ang' nejo kirujrujita ake.
Hata hapa mvua itanyesha.
Nejo ore siinye ena inyi naa kirujruj.
Naona mvua ikikuja, hii kiangazi inaisha.
Etii enchan nalotu. Keiting' ele ameyu.
Haleluya!
Amen.
Haleluya.
Na Mungu atawabariki.
Nemayian intae Enkai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iko shida ya shamba baba? Kuna shida yote ya shamba?
Kunanga shida ya shamba, lakini labda ile kuna mashamba hii tumeshikana naye hapa, hiyo ya hiyo boma ya huyo mama mwenye unasema, tumeshikana pale, hiyo familia yao, na ingine yenye tumeshikana nayo wako na kesi ya shamba karibu miaka
Naam, wana kesi ya shamba.
Pale iko na makesi sasa, nataka kutengeneza hiyo shamba yao.
3, karibu 20 years saa hii haijawahi isha.
Ikuje huku. Ndio sababu nauliza kama kuna kesi ya shamba, maana naona shida inakuja ya shamba.
Napelekanga tu jina yangu huko, lakini hakuna kitu nafanya.
Wanataka kusongeza mpaka. Hawatasongeza.
Migutunye.
Mwenye atasongeza anazikwa.
Ore ilo ogira ayau naa kenukari.
Hawatanyang'anya wewe haki yako. Shida ni wivu, wanakuonea wivu.
Shida ni
Yesu anaenda kuwabariki.
Amen.
Kelo Enkai amayian.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uli mgongo unasema shida gani? Nilikwambia uko na kama unaumwa na mgongo.
Etiaka duo keeta shida enkoriong'.
Hiyo mgongo hiyo ilianza wakati nilikuwa hapa, nilikuwa nimekuja nyumbani, Nikakuja nyumbani. The following day venye mi nimeenda kukulisha kwa sababu ilikuwa wakati ya kiangazi. Ilikuwa last November ama December hapo. So kuna vitu tumepata hapa damu damu kwa hii boma, kwa hii nyumba yangu, kwa mlango na hapa tukaombea na tukaenda kulala. Wakati nimeenda kulala usiku nikasikia kuna kitu imenidunga hapa kwa mgongo, imenidunga kwa mgongo ikaniingia kwa kichwa. So hapo ndio shida ilianza, hapo ndio nilianza kugonjeka, na kuna time nilikuwa nasikia imenishika mgongo kwa muda. So tumekuja tumeomba sana kwa hiyo boma, tumeshika maombi mingi na tena nimeenda maombi mingi, nimeombewa hiyo. So saa ingine inakujanga tu inanishika mgongo, inanishika mgongo na kichwa sana sana, so hapo ndio
Unajua hiyo damu ilikuwa ya kufanya nini?
Iyiolo apa ajo kainyoo itaasa ilo sarge?
Hiyo damu ilikuwa ya kukufanya ukuwe mwenda wazimu.
Egira apa aiko ilo sarge piitum olabuai.
Wewe utashikaje bunduki
Kaji inko tenimbung entiol?
wakati watoto wao hawashiki bunduki?
Mibung'ita nkera inonok entiol.
Umeelewa?
Mibung'ita nkera enye.
Nkera enye.
Wewe utaendeleaje wakati watoto wao waendelee?
Okay. Kaji inko iyie piendelea megira nkulie kera inyi aendelea?
Enye aendelea.
Inyi.
Noo lelo mang'ati.
Olesapuk.
Ndio sababu wanakusumbua.
Naa ina pikigira aitanyamal.
Na hiyo ndio sana nikwambia Mungu amekusaidia kwa sababu hata kazini ulikuwa na vita.
Etejo ata tiatua orkasi iyata ake shida. Ni kweli?
Na kama sio Mungu ungekuwa hauko hiyo kazi.
Etejo tenemutu Enkai enta mitii ina siai.
Lakini Mungu anakuinua.
Kake kegira Enkai ailepunye.
Naona Mungu akikubariki.
Kegira Enkai amayian.
Amen.
Amen.
Mwaka kesho
Ore elde ari likipuo
naona ukiwa unanunua gari.
kigira adol igira ainyiang'u engarri.
Next year utaona gari kwa boma mzee, gari ya kwanza.
Elde ari, elde ari
Amen.
engarri edukuya.
Mungu anakubariki.
Amen.
Egira Enkai amayian.
Amen.
Amen.
Nataka niwaombee, sina mambo mengi. Mimi nimekuja tu kuwaombea. Hiyo siku ingine nitakuja kuhubiri.
Etejo ore duo taata naa kaewuo ake aomonoki intae, ore tenkae olong paashukunye nalotu aihubiri.
Amen. Nataka niombee hii boma.
Eyieu neomonoki ena ang'
Hii shida ifike mwisho.
peiting ena neshukunye mali.
Mali irudi. Amen.
Amen.
Maana naona inarudi.
Amu kedolta egira ashukunye.
Mungu anakurudishia.
Egira Enkai ashuku.
Amen.
Amen.
Huyu kijana atatajirika sana.
Keeku ele orkasi.
Ngoja uone mwaka kesho gari itakuwa hapa.
Tang'asa taa ninye elde ari meeu engarri
Anabarikiwa na Mungu.
Amen.
amu emayian Enkai.
Ila kitu nitawaachia, muombe Mungu sana, maana iko vita.
Ore entoki naionki intae naa piiomonoro Enkai oleng amu ketii olarrabal.
Amen.
Amen.
So leo tutaomba,
Kiomon taata,
hiyo siku ingine nitarudi.
ore telikae kekun neshukunye
Tuje tutakase iboma yote.
peelotu aman ena ang' aitau ntokitin naapiki.
Kama iko vitu imezikwa tutatoa.
Tenetii ntokitin natunukayioki nelotu aitau.
Kama iko vitu wamechimba huku tutatafuta, tutoa.
Tenetii ntokitin naaturuoitie tende o tende nelotu aitau.
Kama iko kwa nyumba tutatoa.
Tenetii atua aji nitau.
Lazima hii boma iwe safi.
Lasima peesidanu ena ang'.
Amen.
Amen.
Ni nani amewahi kusikia anaitwa, uko kwa nyumba unasikia mtu amekuita jina, alafu ukitoka huoni mtu?
Etejo kang'ae tiatua ena ang' naa kipoti ake nejo aing'oru oltung'ani oipotitoi ijo melio. Shosho anasema anaitwa tu lakini haoni mtu
Kuja shosho. Saidia shosho. Anasikia anaitwa lakini haoni mtu.
lakini haoni.
Kayieu oshi alo atalu nemedol.
Naa kajo eo neji najo kang'ae naipoto nijo melio najo shindwe.
Mwambie ni majini wewe inamwita.
Etejo iljinii lelo.
Basi tusimame, nataka kuombea shosho.
Maitashe aomonoki
Tumalize. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa shosho. Ninaamuru yeyote anayeita maisha yake kupiga maisha yake hata mpiga tena. Hiyo roho ninavunja na kuilaani katika jina la Yesu. Baba, ninaomba Zidishie miaka na uzima. Wabariki kwa sababu, mbariki kwa sababu wewe ni mkuu. Nimenena wokovu na ushindi kwa maisha yake. Roho za uchawi isimkaribie, awe huru kutoka leo. Amen. Kila mtu aseme Bwana Yesu, nakuja kwako, nisamee dhambi na makosa. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimeokoka leo na mkataa shetani. Amen. Mama, kuja niombee miguu yako, na kama iko mwingine sumbuliwa na miguu yako, Baba, shida ya miguu kutoka leo imuachilie mama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza uponyaji wa miguu yake. Thank you Lord Jesus. Amen. Baba, kuja nikuombe, nipe mkono. Bwana Yesu, ninanena mafanikio, baraka na utajiri. Bariki mzee, bariki boma hii. Nafunika boma lake kwa damu yako. Natangaza ukombozi kwa maisha yake kutoka leo, kwa jina la Yesu. Amen. Kuja kijana, njoo mama, shikaneni, njoo kuja huku, shikaneni mkono. Baba, nimeombea hii familia kutoka leo, wataendelea, watainuka, watabarikiwa. Ninaombea mgongo wake, natangaza uponyaji kwa mgongo, naondoa maumivu leo hii, hiyo shida isiwepo tena. Kutoka leo nimekomesha vita, na mahali alisikia amedungwa sindano, natoa hiyo sumu, naondoa hiyo sumu, naondoa hiyo sumu kwa jina la Yesu Kristo. Na nyinyi mapepo mnapigana na maisha yake, naamuru muondoke, mumuache huru. Naamuru kila uchawi iondoke, navunja nguvu za giza, narudisha maisha yake, narudisha utajiri wake, narudisha nyota yake, akafanikiwe kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mchawi hautampata, njama zako na mipango yako nimeharibu. Hii familia wakabarikiwe, wakainuliwe kutoka leo, amani na baraka iwe portion yao kwa jina la Yesu. Amen. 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 Ukikuja kama sijakuombea, njoo kuja nikuombee. Kila mtu akuja mwenye anataka nimwombee, nishawakuombea.
Koro
Baba, asante kwa mtoto, nimewabariki hawa watoto in the mighty name of Jesus, wabarikiwe na nena Bwana, masomo yao ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Nimebariki hawa watoto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa mama, natangaza yeye na nyumba yake wakabarikiwe. Naondoa laana na mikosi kwa maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tenda mema kwa maisha yao, jitukuze kwa mzee ukambariki, bariki nyumba yake katika jina la Yesu. Mzee, kuna shuka yako iliwahi potea? Shuka ama nguo kitambo? Sasa naona kuna kitu yako imefungwa mahali, iko ndani ya pembe mahali kwa mganga, na ninafanya saa ingine unakaa unachanganyikiwa,
Kelo oshi nichanganyikiwa
unakaa tu ni kama saa ingine uelewe vile mambo inaenda,
nelo nejo sai ijo mayiolo ajo kanyoo ena.
wamefunga akili yako.
Kesipa?
Ni kweli kuna nguo ilipelekwa mahali kwa mganga na ukafanywa hivi, upaswi kuwa hivi.
Ina taata piitiu nejia.
Nguo ilichukuliwa na mchanga mahali umekanyaga, ikapelekwa kwa mganga. Huyu mzee angekuwa tajiri sana,
Anaata irkanisani.
lakini aliharibu. Yesu yupo akurudishie maisha yako na nyota yako. In the mighty name of Jesus. Jana mambo uko sawa? Yangu ni kukuonya, sawa sawa. Vitu mbili, vitu tatu naona inakuwinda sana. Kama utashinda hii, utaangamia. Shetani anakutafuta kwa pombe, shetani anakutafuta kwa sigara, shetani anakutafuta kwa muguka. Mambo ngapi? Tatu.
Nenyorraa ake.
Mwambie kile
Etiaka taa kegira shetani aing'oru lelo tung'anak aasishore toontokitin naara uni: osigara, enaisho, ormiraani. Naa tenipaaye nena pookin neeku iima.
usikubali.
Minyorraa ake aok. Iwok oshi? Iya.
Umewahi kuvuta sigara? Umewahi kunywa pombe? Umewahi kula mogoka? Chunga sana. Anakutafuta kwa vitu ngapi?
Nena tokitin pokira uni kigira aing'orunye oleng shetani.
Vitu tatu hizi. Wakati utajikuta kwa hii mambo, jua umeisha.
Etejo taa teneeku taa sii ishomo anya metii
Sababu naona akiwekewa sumu kwa pombe.
amu ketii esimu nikipikakitae enaisho.
Kadolta ajo kipikakini sumu. Ata irmong'o
Eh?
Kanyoo naitau ena?
Baba anasema
Anasema kwani mnacheka nini?
Nasema namwambia kijana akikunywa pombe nilikuwa ilisema naona akiwekewa atakavua
ndio hiyo sasa. Kwa hiyo chunga sana, chungana na marafiki ambao wanatumia hizo vitu.
Ng'ura oleng. Ng'ura oleng ilchoreta oogira aitumia nena tokitin.
ilchoreta linonok oogira aitumia nena tokitin.
Umesikia?
Itoning'o?
Anasema nimekueleza kile nimeona mbele.
Nasema naelewa. Kitolikioki.
Mungu anataka kukubariki. Umesikia? Mungu anataka kukuinua, sababu naona kwa biashara utafaulu,
Kegira Enkai amayian oleng nikilepunye. Nilo aasishore te biashara nifaulu.
biashara utafaulu, lakini shinde hii majaribu, sawa?
Ng'ura nena tokitin pokira uni oleng.
Na kuona kwa biashara, na ni biashara tu ya kuuza mifugo,
Biashara ake nimir inkishu ontare naa ilo dukuya oleng.
utafaulu sana, lakini angalia marafiki, sawa?
Kake ng'ura lelo shoreta oleng.
Haya, nimekuombea Baba, nakuzingira kwa damu yako, hakuna mabaya yatampata, nakufunika kwa damu yako. Asante kwa mambo, karibu mtendee mema leo hii kwa jina la Yesu. Amen. Baba, ninaombea boma hii, naifunika kwa damu yako Yesu, navunja kila uchawi, naharibu kila maroho ambaye anajiinua kwa boma hii. Kutoka leo miguu yangu imekanyaga hapa, natangaza kuwe na uponyaji, kuwe na uponyaji kwa mifugo, kuwe na uponyaji Bwana kwa watoto, kwa wazee hawa na kina mama, kuwe na uponyaji. Hii boma iwe na amani kutoka leo. Roho zote za nyoka na uchawi isirudi hapa tena. Yesu, tawala boma hii, leta uzima na ukombozi. Kwa jina la Yesu nimeomba. Mungu awabariki. Nitakuja siku ingine. Nimemaliza. Amen.